Well, I would like us to humble ourselves na tuanze na maombi kwanza.
Yeah.
So yeah. Baba Mungu uliishi juu mbinguni, na kuja mbele zako na kusema ni asante siku hii ya leo ambapo umeweza kutenda miujiza Baba Mungu.
Amen. Yes.
Nashukuru kwa sababu wewe ni Mungu mweza na mwenyezi Baba Mungu.
Amen.
Ulisema ya kwamba Baba Mungu, safari hii tunapoianza Baba Mungu, wewe ndio ulijua na ulijua mwanzo wake Baba Mungu na mwisho wake utakapokuwa.
Yes.
Tunasema ni asante kwa sababu ni wengi ambao wametamani Baba Mungu kutanika katika siku hii.
Yes.
Unajua safari hii tulipoianza Baba Mungu imekuwa na mengi na unajua kusubiri na mawazo mengi Baba Mungu.
Yes. Yes.
Na ukiangalia 1 Corinthians 10:13 nasema kwamba no temptation that a human being has undertaken which is not common to a human being, and in every storm it shall surely come to pass. Na Mungu lazima aleta an escape route out of it. At least today I found my love na tumepata naye for how long tulikutana kwa muda.
Yeah.
Nafikiri amekwambia vile tulikutana.
Ay, amen. Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again, Yan BonV. Welcome back again into my YouTube channel, with my good fans. Mmekuwa mkiuliza BonV ameenda wapi, BonV ameenda wapi? Nilikuwa nimetoka kidogo tena nimerudi. Manze, kama wewe ni mgeni huku kwa channel ya BonV, feel at home. Kama huja subscribe, remember to subscribe, to hit that button. Tufike pale 30,000 subscribers na mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. Na leo mkiangalia hivi cameraman wangu unaweza onyesha tuko Jomo Kenyatta International Airport. Manze, na leo sinapata mission mingi za airport. Niko hapa airport, niko Jomo Kenyatta International Airport. Niko na my big fan. Ameniambia BonV, mimi nataka unikujie. Natoka UK. Sasa akaniambia BonV, nataka unikujie hapa at least tukapiga mawili matatu. Ukiniita mimi naitika. Ukiniambia BonV fanya hivi fanya hivi, mimi nafanya. So manze, bila quest even a single minute, wacha tuende tuone kama amefika. Juu alikuwa ameniambia this is the right time, amefika. Naona ni masaa yake, ameniambia alianza usiku. Saa amefika. So manze, so sijui wacha tumuende tuone watu wanaendelea kufika manze. Unaona kuna wazungu wanafika, kuna Maafrika wanafika na kuna baadhi ya watu wengine wanafika. So manze, ndio nataka tuende pale, na kama we unataka kufika nipigie simu, namba yangu iko hapo, uniambia BonV, nataka unikujie airport. Mimi siwezi ogopa kukukujia. So ndio nataka nimwangalie juu naona simuoni. So simuoni, ndio nilikuwa nataka at least nimuone kama amefika juu naona watu wengi wanafika manze. So hapa ni international arrive. Juu naona watu wanafika. Watu wanafika. So ndio nataka at least nione, unajua ni mzuri sana kwa kuona tu kama mtu amefika. Na nasikia vizuri sana. Kama unafika na kama huja subscribe please, naona ni kama ndio huyu. Ni kama ndio huyu amefika. So wacha niende nikaongee na yeye. Mambo, unaendeleaje?
Poa sana. Naendelea poa. Nimefika. Aha.
It's been a long time tumekuwa tukiongea.
Yes, sana. Mm.
So tusonge kwenda hapa juu kwa sababu kuna watu wanapita.
Aha.
So by the way unaendeleaje?
Mi niko poa.
Mageni ya huko ni magani?
Huko ni baridi baridi tu.
Ni baridi.
Naona huku kuna jua.
Huku kuna jua.
Mm.
Huku kuna jua. At least Mungu ametubariki tuko na jua huko.
Mm.
Unaendeleaje?
Mi naendelea poa.
Hebu ambia watu kwanza unaitwa nani?
Mi naitwa HELLEN. Mother of two.
Mato tu.
Yes.
Na umetoka umekuwa wapi?
Nimekuwa UK.
Yeah. Oh wow, out UK.
UK is good.
Na watu wanasema nini pale UK?
Ah, not much.
By the way umekuwa ukinitazama BonV kweli utanikujia, BonV kweli utanikujia.
Yeah, nilikuwa nafikiri utakuja by the way.
Mbona nisikuja na umeniita ukaniambia BonV nataka unikujie. Juu leo ni siku yangu big day, so nikasema si nifike jameni.
Big day. Mm.
Sasa niambie by the way.
Mi sina say, ni kuchoka tu.
Ni kuchoka. Sasa ni kuchoka, at least nataka uniambie at least tukiendelea kusonga hivi kidogo. Juu unaona watu wengine wanafika.
Eh.
Ndio sasa ndio mmefika.
Ndio nimefika.
Tena nimekungojea tusonga songa hivi kidogo.
Mm.
Umesema umetoka UK.
Eh, nimetoka UK.
Na siku ya leo kuniitia hapa ni gani?
Nilikuwa nimekuja kupatana na my partner, tulipatana TikTok live.
Ulipatana naye TikTok live?
Yes.
Sasa ulikuwa unataka azini, ulikuwa unataka ni Nimjue ama aje?
Nilikuwa nataka sasa umjue, tumuone hata mi for the first time, nataka nimuone, nijue ako aje, juu aliniambia yeye ni pastor. Yes.
Oh, huyo alikwambia yeye ni pastor. Na TikTok live mlikuwa mnafanya nini mpaka mkapatana?
Mi nilikuwa tu na view live ya mtu nikaingia nikampata.
Kutoka hapo mkaanza kuongea naye.
Tukaanza tuka exchange numbers, tukaanza kuongea.
Na mmedate na yeye for how long?
Hatujakaa sana.
Mmedate for muda unatoshana aje?
6 months tu.
Oh, umedate naye 6 months.
6 months, yes.
Okay, yani umedate naye karibu ya kurudi. Okay, so sijui itakuwa haje na ulikuwa umesema like tusi tusonge songe na huko ndio naona leo at least nimefurahia sana Hellen kufika. Sijai, by this sijai receive a fan from UK. You are the first person nimekureceive kutoka UK.
Ehe.
So unaweza niambia mageni tukiendelea kumngojea. So umesema umedate for 6 months.
6 months.
Na ulimwambia uko na watoto?
Nilimwambia niko na watoto akasema is okay. Yeye hana shida na watoto.
Hivyo umesema ni pastor?
Yes, aliniambia ni pastor. Naonanga akihubiri video zake TikTok.
Yeah.
Yes.
Hivyo anahubiringi vizuri.
Vizuri sana.
Hivyo ni mtu mzuri.
Juu aliniambia ako na church, akaniambia nimsupport anunue viti, nilimsupport sana.
Ulimsupport?
A lot of money.
A lot of money.
Yes.
Oh, by the way napenda. Napenda by the way sana kusikia manze Hellen hapa ametoka UK na amekuwa akisupport pastor wake, wamejenga naye kanisa. So by the way hapo nje kama unanitazama, kama uko hapo, nirushia comment hapa kama BonV. By the way mimi nawapenda sana guys, nawapenda sana tukiwa na Hellen hapa, Hellen all the way from UK. Now big up sana my good fans from UK, my good fans from USA, my good fans from Kenya, my good fans from Uganda, my good fans from Tanzania. Tuko na Hellen hapa, nimemkujia hapa airport kwa siku ya leo. How do you feel, Hellen Makini?
I'm so happy.
Unanitazamanga tu kwa YouTube tu nasema.
YouTube tu ndo huwa nakufollow.
Unatuangalianga venye unasemanga mzee kuko
Wewe na mzee Koko unaonanga mko sawa kabisa.
Tuko sawa.
Yes.
Unaniambianga BonV nilikuwa naona mzee anafanya miujiza, mzee anafanya miujiza. Hivyo ndio inafaa. Sasa ndio nataka at least tukasonge na huko kidogo. Tukasonge na huko ndio tuone like unamjua sura yake kabisa vizuri.
Yes, kumuona sasa nataka nimuone leo live.
Unataka umuone live. Ndio huyu ama?
Eh, ni yeye.
Eh?
Ni yeye.
Hey, hey babe, how are you?
Hi, I'm fine.
Hey mambo, hi mambo. Hey, siku mingi niambie.
Poa. Eh, nimekumiss alafu.
Hey, you good? Hey, poa sana. And who's this?
Anaitwa BonV.
Uh-huh.
Huyu ni huwa namfollow YouTube.
Hey, ah, that's good.
Yes.
Hey, long time. That's good.
Okay, mnaendeleaje?
Yeah.
Mimi naitwa BonV.
Well, yeah.
This is my fan.
Yeah.
Mimi naitwa BonV kutoka pale YouTube.
Yeah.
Akaniambia BonV tumefika.
Yeah.
How will it be happy leo ukuje at least ushuhudie venye nakuja na mtu wangu.
Hey, I'm so happy. I'm even so excited today. Nimefurahi sana. At least God has done it.
Yeah.
This briefly speaks about, unaona ukiangalia 1 Corinthians 10:13 nasema kwamba no temptation that a human being has undertaken which is not common to a human being, and in every storm it shall surely come to pass. Na Mungu lazima aleta an escape route out of it. At least today I found my love na tumepata naye for how long tulikutana kwa mtandao.
Yeah.
Nafikiri amekwambia vile tulikutana.
Ay, amen. By the way, napenda sana kupatana na by the way, napenda sana kupatana na pastor.
Yeah, man. Yeah. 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 Yeah.
Nashukuru sana na pastor wa mimi nawapea heshima. By the way, huyu msichana is my fan.
Yeah.
Akasema leo kama venye nafika hapa, si tafadhali utukujie.
Yeah. Yeah, that's good. So she's my girlfriend and tunapendana sana.
Yeah.
We've actually taken a lot. Let me, someone is, think someone is calling me.
Kila mtu anakupigia.
Okay. Now, yeah. So what do you do?
Mi niko na channel yangu hapa YouTube.
Mm-hmm. Just come. Yeah.
Mi na at least unaona tu venye tunafanya, tunakujia wageni. Nafanya fanya na vitu zingine. Ma couples kwa watu ambao wanapendana.
So, babe, yeah.
Nakuja at least tunapiga story one two.
Yeah.
We call it a day.
Thank you.
Leo tumepatana.
That's fine. Yeah.
Umeniona aje? Mi naona uko tu sawa.
Hi, you look awesome. You look so beautiful.
Thanks.
Don't even want to speak about it. Wewe uko sawa, Mungu ametukutanisha leo tumekutana na pia wanasemanga Proverbs 24:16 that a righteous man falls down seven times, but when he rises up again the wicked fall to calamity.
Yeah. Yeah.
This is my time. Unajua pia kuna wale walikuwa wasema sita nini nimeanguka nini, but nimeangukia. Unaona hata ukiangalia si unaona niko na kifaa.
Yeah. Yeah. That's true. Yeah.
Yeah. And I believe mke mwema anatoka kwa Mungu na we've started, tulianza hii journey kitambo, tulianza pale kwa mtandao tukakutana, we met on TikTok actually.
Yeah. Yeah.
Yeah, so mi pale nikaingia kwa nini yake nikaanza kumsumbua sumbua kidogo. Although kuna watu wengine she aliniturn down nini mara ya kwanza pale, unajua kama sina snop kitu kama hiyo, but vile iliendelea with time akuja kugundua niko serious. Unajua mara ya kwanza kwa naaminika niko serious na labda na kuna mambo mingi watu wanafikiria, unajua mtu akiwa majuu, because she was in the UK actually, I don't know if you know.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so watu wanafikiria ni kama ni pesa unataka kutoka kwa mtu, lakini si do, because hata mimi ningetaka ningekuwa nimeenda labda nje, but niko hapa kwa sababu ya mission ya church na zile vitu tunafanya, na I was looking forward at the right time, na right time nikipata mtu wa kuoa ningemuoa.
Yeah. Yeah.
Kama sasa yeye nimempata Helena
Na imefika.
Yeah.
na I'm happy. Yeah.
Very nice.
Yeah, thank you. So we've started the journey.
Yeah.
Yeah.
Okay, by the way napenda sana if kama naona nyinyi mkikaa hivi mnaweza enda far.
Yeah. Yeah.
Ameniambia amekuwa akikusupport hadi yeye ndiye alikusaidia at least kanisa ikasimama.
Sana.
Yeah. So she's really done a lot na nashukuru sana.
Yeah.
From mahali nilianza nilimwambia, na unajua I was actually also ministering online, nimekuwa nikifanya ministry zangu online.
Yeah.
Yeah, pale nimekuwa nikiminister, so tukawa tunaongea pale, akaingia kwa channel yangu pia akaangalia vile huwa na minister online. So wakati nilikuwa, when I was about, kuna kanisa nilikuwa before which was a mission.
Yeah.
So wakati nilikuwa about to kuanzisha kanisa, nikamuhusisha, nikamjulisha kwamba babe, nitakuwa naanza kanisa sasa formally, nishapata pako mafuta, nishapata upako, so it's about time pia mimi ni spread mabao, unajua isikuwe talanta zimefinyiliwa mahali pamoja.
Yeah. Yeah. Mababa. Yeah.
So akaniambia ni wazo mzuri and she decided na kasema nda atasimama na mimi, tukamwambia budget.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kuna vile vitu nilikuwa nimekosa kosa kidogo, of course unajua kuhire nyumba kanisa, nilikuwa kuna gharama yenye nilikuwa nayo nimeset aside, but kama kuna vitu kama vyombo zenye ilikuwa ni ngumu kuzipata, so nikamwandikia quotation na budget, na thank you so babe so much, alinitumia vyombo.
Yeah. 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 Yeah.
Welcome.
Thank you so much mzee.
Yeah.
Yeah, I'm so happy. Aka imagine hata tulikuwa tumekutana, lakini akaniamini na akanitumia vyombo zilikuwa worth 365,000 za vyombo za church.
Yeah. Where? Yeah. Yeah.
Yeah, so kulikuwa piano hizi, unajua hizo instrumento za nini,
Very expensive.
Yeah, najua. Yeah.
system ni very expensive, but to her I'm very grateful and I thank God for that, for her as well.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unaona alinifanyia kitu mzuri.
Yeah, by the way alikufanyia kitu mzuri.
Yeah. Yeah, and that's it. That's it.
By the way, hii story yenu sina nasikia ni kama it's so sweet.
Yeah.
Kuna watu naona at least inaguza sana.
Kwani wanakusumbua? Kwani huku umesema tunakuja kupatana na special?
No. It's actually, these are some church members wananipigia simu na unajua kuna time, there's time and season for everything.
Yeah.
Now this is my time with my babe, so I have to, unajua kuna, unaelewa?
Yeah, that's
Kuna time na season for everything.
Yeah.
Yeah. Yes.
By the way nao ni kweli hiyo time unajua lazima nao create time kwa mtu ambao unapenda.
Yeah. Yeah.
So leo mmefika hapa
Yes.
Yeah.
at least pia yeye venye amekuwa akinisumbua akisema Bonvi si ufike, Bonvi si ufike.
Hata nilikuwa nafikiria uta make.
Yeah.
I'm so happy umefika hapa.
Lazima ningefika.
Yes.
Tumejuana naye kitambo kidogo.
Yeah.
Amekuwa akiona venye nakujia watu hapa, akaniambia Bonvi pia we si ufike
Yeah.
Pia leo
jameni.
Oh, that's excellent.
nikujie ni feel vile watu feel.
Good, man.
Yes.
Sasa ndio maana nimefika hapa.
Yeah.
Tukaona at least tukaone tutafanya tuone tutakaa mawili matatu.
Yeah.
And we call it a day.
Yes.
And I'm so happy for you. I'm so happy for us as well. So you being part, sasa wewe tutakuita, tutamuita partner beba ama tutamuita aje sasa? Because sasa yeye ni kama partner kwa sababu partner wetu, you are a partner, an individual person, partner to this exactly.
Mimi nitakuwa family partner.
Family partner kwa sababu pia sasa unajua hii journey sasa ni kama umeelewa na ni vizuri ina portray vitu mingi, unaona ukituweka hapa in the limelight pia inaonyesha love is about resilience, hope na from
Yeah. Yeah.
Na trust pia.
na trust, yeah, vile amesema babe, na kutoka begin from somewhere.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unaona hii ni kuonesha watu pia chochote kinawezekana. Then there are those people who don't believe in love, online love. Watu waamini. Hii inaonyesha kuwa yeah, watu wanafikiria ni scam.
Wengine ni scam. Yes.
Exactly. So I was even in the first place thinking that maybe she will take it as a scam, ataniona ni kama ni yeah.
Hapana.
Yeah.
But nimefurahi kukuona.
Yeah, thank you so much. Yeah.
So by the way, pia mimi nimefurahia. Nikiona hivi hii mambo at least mko nayo. By the way, Hellen, mi naona progress ambayo mko nayo.
But before we continue, tuendelee sana. Ningependa pia, unajua ni vizuri wanasema in every great do not in any major step you're about to take, do not take any major step in your life kama hujaanzisha na maombi.
Yeah. Oh.
Yeah, it's always good to acknowledge and
Hiyo ni poa.
Yeah.
na kushukuru Mungu. So ningependa kwanza pia tuombe.
Oh, najua ni vizuri nao kuomba. Ni vizuri tu kuomba.
Yeah.
Utaniruhusu niweka hapa kwa nini?
Yeah, I will like us to humble ourselves na
Sawa, haina shida.
Yeah.
tuanze na maombi kwanza. So yeah. Baba Mungu uliishi juu mbinguni, na kuja mbele zako na kusema ni asante siku hii ya leo ambapo umeweza kutenda miujiza Baba Mungu.
Amen. Yes.
Nashukuru kwa sababu wewe ni Mungu mweza na mwenyezi Baba Mungu.
Amen.
Ulisema ya kwamba Baba Mungu, safari hii tunapoianza Baba Mungu, wewe ndio ulijua na ulijua mwanzo wake Baba Mungu na mwisho wake utakapokuwa.
Yes.
Tunasema ni asante kwa sababu ni wengi ambao wametamani Baba Mungu kutanika katika siku hii.
Yes.
Unajua safari hii tulipoianza Baba Mungu imekuwa na mengi na unajua kusubiri na mawazo mengi Baba Mungu.
Yes. Yes.
Nasema ni asante kwa sababu Baba Mungu, wale waliosema ya kwamba nitaibika, kwamba sitakuwa na mchumba, Baba Mungu umenikutanisha na umesimamisha Baba Mungu.
Yes.
Wacha ukanitawale na kusimama na sisi katika ndoa hii.
Yes.
Wacha utukufu wako ukaonekane Baba Mungu.
Yes.
Wacha ndoa hii kazidi kukutukuza.
Yes.
Wacha sifa Baba Mungu zikakuishie.
Yes.
Wewe ni Mungu mwenyezi Baba Mungu, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe.
Yes. Yes. Yes.
Nasema ni asante siku hii ya leo. Nasema ni asante sababu ya huyu jamaa wetu Baba Bonvi ambaye amekuja hapa kuonesha dunia kwamba linawezekana Baba Mungu.
Yes. Yes.
Wale ambao wamepoteza imani katika ndoa Baba Mungu, nasema ni asante kwa Baba Mungu kwa urejesho huu Baba Mungu.
Yes. Yes.
Wacha ikawe gumzo na ikaweze kuwasaidia wengine wakaone Baba Mungu kupitia kwetu kwamba inawezekana.
Yes.
Nasema ni asante kwa mpenzi Helena Baba Mungu vile ameweza kufika. Nasema ni asante kwa safari Baba Mungu ambaye amekuwa nayo kutoka ng'ambo mpaka leo tumekutana Jomo Kenyatta International Airport tukianza safari hii Baba Mungu ya mapenzi ya ndoa Baba Mungu, wacha ikawe safari ya furaha na tukakushukuru na tukasema ni asante in the name of the mighty Jesus.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Baba Mungu, mapepo yote ya giza ambayo yanajaribu kusambaratisha ndoa hii Baba Mungu, unajua vikwazo ni vingi, shetani anajibadilisha mara kwa mara, lakini najua utukufu wako Baba Mungu utabaki na utatuishia in the mighty name of Jesus.
Yes. Ishindwe. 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 Ishindwe.
Nasema ni asante katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.